Joshua chapter 1, tutaenda verse 8, alafu turuke tuende verse 10, alafu turuke tuende verse 11. Na kusema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Aha, nani atasogeza hii kitu? Yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapositawi sana. What does English say? What does English say? I need us to understand this. This is part of the crossing over. Ndio. That's better. Wachana naye tu. Si mtu tutatengeneza baadaye. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Your prosperity, your successful will depend on how you keep this book of the law always on your lips and meditating on it day and night. Kufanikiwa kwako, kubarikiwa kwako katika mwaka wa 2026 kutategemea vile utakavyoshika haya maandiko na vile utayaamini na vile utakavyoishi katika neno hili. Hiyo ni lazima ujue, ili kama 2026 hautafanikiwa, ujue mimi nilikuambia kitambo. Utaamini neno la Mungu litakaa ndani lako, utalitafakari usiku na mchana, ndio uweze kufaulu. Okay, let us go to verse 10. Ndipo Yoshua akawaamuru viongozi wa watu akisema, piteni katika kambi mkawaamuru hao watu mkisema, tayarisheni vyakula. Ngoja hapo, sikiza, mtayarishe nini? Please, please, please. Hii ni one of the most important services. Hakuna services zingine itakuwa muhimu kama hii, na hakuna imekuwa muhimu kama hii. Hata kama hutasikiza services zingine na mahubiri mengine ya mwaka wa 2026, usikize hii na ushike. Yoshua, piteni katika kambi mkawaamuru hao watu mkisema, tayarisheni vyakula. Tayarisheni nini? Vyakula. Nataka hapa kwanza ujue kwamba hawa watu wamekuja jangwani miaka 40. Wamekuwa wakila chakula gani? Mana, si ndio? Okay then, mana wamekuwa wakitegemea mana. Sasa Yoshua anawaambia watayarishe chakula kutoka wapi? I'll come to that one. Sasa hawatakiwi wale mana. You are preparing to enter into the promised land and you cannot eat manna anymore. Hamnielewi? Hiyo ndio shida. Tayarisheni vyakula kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Tuende tena. Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila la Manase akasema, likumbukeni lile neno alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Hebu tuinue mikono yetu juu, tusarende mbele za Mungu. Kwanza nataka waambie Mungu kwa kimoyo moyo, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa mwaka wa 2025. Maana ulinipa chakula, ulinipa maji ya kunywa, ulinipa mavazi, ulinipa chakula. Sikulala nje hata siku moja, nililala kwa nyumba, nilipata kujifunika, na tena niko uhai, nina uzima. I feel that I'm alive today. Umenipa hata uhai mchana wa leo. Mungu, nataka upokee shukrani zangu zote katika jina la Yesu Kristo. Mwambie mshukuru kwa ajili ya watoto wako.
Mshukuru kwa ajili ya mke wako, mshukuru kwa ajili ya mume wako, mshukuru kwa ajili ya kanisa hili, mshukuru kwamba mwaka wa 2025 wewe ulikuwa unaletewa neno kila Jumapili. Mungu alileta watu wa kukupatia neno na umekuwa na mchungaji. Shukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo. Ramakataropoposianda yera mashaka rarazanta ramayanda rababuri. Hakuna kitu cha maana kama yale Mungu ametufanyia kufika to see the end of 2025 na kuwa hapa katika Jumapili ya mwisho ya 2025. Kumbuka ni watu wangapi umesikia wameenda, wangapi wamelala, wangapi wamekufa hovyo hovyo, maajali ya barabara, magonjwa haijulikani, mtu analala haamuki, vijana wachanga, vijana, watoto wadogo, hata wamama, hata wanaume, hata watu wengine. Tafadhali shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na ningependa unaposhukuru Mungu, inua mikono yako juu kama kusurrender kwake. Kuinua mikono juu ni kuambia Mungu, nimesurrender kwako. I surrender to you Lord. Na surrender kwako ili mwaka wa 2026 Bwana, kama vile uliishivyo uniongoze mpaka mwisho. Mwaka wa 2026 nataka Jehova uniongoze pia kama mwisho. Nitafurahi namna gani Baba, nitafurahi namna gani Mwokozi, nikijiona katika Jumapili ya mwisho ya 2026 nitafurahi namna gani? Utafurahije ukijiona katika Disemba ya mwisho ya 2026? Kama Mungu amekupatia mwaka mwingine mzima, utafurahi namna gani? Mwambie Bwana nitakushukuru, mwambie Bwana nitakushukuru, mwambie Bwana nitakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana unisaidie mwaka wa 2025 niweze kukutii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Blessed be the name of the Lord. Tunaweza tukaketi chini. Baba, ni asante kwa sababu tumesoma neno hili ambalo ni pumzi yako na nguvu zako na uweza wako. Neno hili halingepatikana bila pumzi yako. Maandiko inasema walioandika ni wewe uliwapa hili neno ukaliweka pumzi yako nao wakaandika. Kwa hivyo neno lako ni lako na neno lako ni wewe. Ni vigumu sana kwa mwanadamu kutafsiri mambo ya rohoni. Yanahitaji wewe Bwana wa mbinguni katika roho yule yule ambao uliandika maandiko haya nayo aje leo katika jina la Yesu, aweke pumzi juu ya neno hili ili liwe uhai asubuhi ya leo, nasi tuweze kulimega na kulisikia na kulitafakari, na liwe faida kwetu, liponye mawazo yetu na roho zetu na miili yetu na maisha yetu ya siku kwa siku ipate kubarikiwa. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza na haribu kazi zote za shetani, lakini mfalme, ninakuinua na kukubariki na kusema umetukuka, umeinuka na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Now I want you to listen very carefully. Na hii ndio sababu nimesema chakula ya youth tutatoa baadaye, kwa sababu sikutaka ujumbe huu hata kidogo uwe affected na time. Jambo la kwanza, we are crossing over. Tunaruka, tunaingia mwaka mwingine, kama vile wana wa Israeli waliruka wakaingia katika Yordani. Halo, tunasikizana? The purpose of crossing over is to take over. Walikuwa wavuke ili wakarithi. Are you getting what I'm saying? Makusudi ya kuruka ilikuwa ili waweze kumiliki. And we are also crossing 2025, entering into 2026 with the purpose of occupying, taking over the year 2026 as a part of our blessings in life. Katika maisha yetu tupokee mwaka wa 26 na tuupokee kama baraka, tuupokee kama mwaka ambao hauna magonjwa kama yale tumepata mwaka huu, tuipokee kama mwaka ambao hatutakuwa na stress kama zile tumepata mwaka huu, tuupokee kama mwaka wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba piteni katika kambi mkaamuru hao watu mkisema ya tayarisheni. Anza ile 8 8 ili tuende pamoja 8. Yeah, anza na 8.
Maana hapo ndipo ndio inasema uweke kitabu hiki wewe katika mwaka wa 2026, ujue ya kwamba katika mwaka wa 2025 kuna mambo umeongea, kuna mambo umetenda, kuna mambo umesikia, kuna mambo uliona, kuna mambo ulifikiria ambayo yalihuzunisha Roho Mtakatifu. Na katika kuhuzunisha Roho Mtakatifu kuna baraka zako ambazo wewe bila kujua zilikupotea. Nataka katika mwaka huu wewe mwenyewe ujilinde na ujiongoze. Watu hao waliandikiwa neno hili kwa sababu walipokuwa jangwani kwa miaka 40, kuna wale walikosea Mungu baba yao, kuna wale waliabudu sanamu, kuna wale walifanya mambo wakamtukana Musa mtumishi wa Mungu, wakamtukana Musa, wakafanya mambo yote, wakaleta siasa na fujo katika safari, na wao wengine wakaangamia wakafa, wengine wakakosa baraka zao. Hapa wanaambiwa tafadhalini, as you cross into the other land, mnapoingia mahali pa baraka, yale mambo muyaache ili mpokee. Okay? Point number 2. There are two alternatives. Mambo ni mawili. You can cross over and take over, and you can cross over and not take over. Unaweza kuvuka 2025 na iwe ya baraka, na unaweza kuvuka uende 2025 na usibarikiwe. Those are possibilities. It will be a 50-50 challenge. I mean, it will be 50-50 for you. You can cross over and take over, and you can cross over and not take over. Now, occupation or occupying requires mambo yanayohitajika ili uweze kushika mwaka wa 2026. Number one is faith, imani. Imani kwa nani? Imani kwa kila neno linalotoka katika mdomo wa Mungu. Yesu akamwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika mdomo wake Mungu wa mbinguni. Now, to be able to occupy, you need what we call active participation. Active participation. Hawa watu Yesu aliwaambia ili muweze kuvuka kwa siku tatu. Kwa siku tatu mtu ajiandae. Kwa siku tatu ukusanye chakula uweke hapa, ujiandae kuvuka. Hiyo inaitwa active participation. Kama ukikataa kujiandaa, shauri yako. Kama ukikataa kukusanya chakula ili tuvuke, shauri yako. The dilemma will be on you, not all of us. Shida itakuwa kwako, haitakuwa kwetu sisi wote. Yule ambaye amejiandaa, yule ambaye amekusanya chakula, yeye atavuka na kumiliki, maana yeye amefanya kitu inaitwa active participation. Now listen. The other thing they needed to do is purification. Hawangeingia katika nchi ya ahadi, katika ile uchafu, katika zile dhambi, katika yale makosa. Ilihitaji ya kwamba watu wawe na kitu tunaita, because purification, sanctity is the key to occupation. Mambo ya utakatifu na kukaa katika hali ya usafi ni mambo ambayo yatafanya ubarikiwe 2027 ama usibarikiwe. Ndio sababu waliambiwa washike ile neno. Now, active demonstration. Kama unataka kubarikiwa na Mungu 2026, utaonesha kwa matendo. Utaonesha kwa matendo, sio mdomo. Mdomo haitakusaidia. Tulikuwa hapa siku ya tarehe 25 na tulikuja hapa kwa sababu tulijua Yesu Kristo mwana wa Mungu amezaliwa tarehe 25. Tukaja hapa kama wale mamajusi kuleta zawadi zetu hapa. Na mama moja ako pale, simama, kuja hapa. Huyu mama hajulikani na watu wengi, maana yeye ni mama ambaye huwa ni kama, she's deaf somehow, half deaf. Lakini huyu mama ambaye anaweza kusema Mimi hata kama kuna watu wamefanya ni wengi, nataka kushukuru watu wengi hapa kwa kazi nzuri mmefanya. But let me tell you, huyu mama hakuna mwezi anafanya kazi St. Peters, ni kweli? Hakuna mwezi huyu mama ambaye hatoi fungu yake ya 10, anapewa mama Macharia na anafunga bahasha na gamu sijui gapi. Hata wewe kitaka kurarua hataweza. Anapea yeye, analeta. Huyu mama tarehe 25 alikuja na kuku hapa, akawekelea kuku hapa na shilingi 100, akasema nimekuja kuona mtoto Yesu Kristo. Question mark. Unaona kama mtafanana na yeye? Let us tuongee ukweli. Wakati Mungu anaanza kugawa baraka, mtafanana. Kwanza alijilete, akaona naenda kuona mtoto Yesu, akashika kuku yake, akaongeza 100, akawekelea hapa. Na tulikuwa kama watu ngapi hapa? Elder Kibe, how many were we? Kama watu 15. Na hiyo kuku ikanunuliwa pesa ngapi? 5,000. Wala watu 10 walikuwa hapa, 10 ama watu 12, walipoona kitendo ya huyu mama wakanunua hiyo kuku shilingi 5,000. Kwa hivyo wakajiingiza katika baraka ya huyu mama, wakawa sasa huyu mama akibarikiwa na hawa watabarikiwa. Hiyo ndio tunaita active participation. Wewe unakuwa mmoja wa kuthibitishia Mungu kwamba ninakuamini katika maisha yangu na ninakuamini utaweza kunibariki. That is active participation. When you participate in the things pertaining to God's blessing, that's when we can say, that's what we call active participation. Mungu akubariki. Siku ya Jumapili nitakuombea maombi special, usikose Jumapili, unasikia? You are one of the people who will give very special prayer. Now, point number 3, trust and obedience. You cannot get along well without obedience. Trust and obedience. Kuamini na kutii. Ambia mwingine kuamini na kutii. Ambia mwingine kuamini na kutii. Kama watu wa kanisa hili wangekuwa watu wa kuamini na kutii, wangekuwa mbali sana. Nirudie. Kama watu wa kanisa hili wangekuwa watu wa kuamini na kutii, wangekuwa mbali sana. Hapa tungekuwa tunanunua kiwanja, hapa tungekuwa tunauliza kiwanja ya parking ya magari, kwa sababu Mungu angekuwa amewachilia baraka hapa zaidi. Wale watu wamekuwa kanisa hii kanisa, kina Bishop Pius Moiro na wengine walitabiri utajiri wa mali na watoto kuendelea katika kanisa hili, lakini wale ambao wako kanisa hili wakawa hawako tayari for occupation. They were not ready to occupy the blessings that God had set in front of them. Zile baraka Mungu alikuwa amekuwekea ukawa wewe huko tayari, maana ulikosa kitu moja: faith, obedience and active participation. Hizo zikikosa, hata ukiingia katika nchi ya Kanaani utakuwa tuna hizo shida yako. By the way, unajua kwamba Amerika kuna watu wanaitwa homeless. Amerika kuna watu wanaitwa homeless. Homeless ni wale watu wako katika Amerika na hana nyumba, hana pahali ya kulala, analala mtaro na ako Amerika. Wengine ni wazungu, wengine ni Waafrika. Wengi wengi. Kiendesha hivi na gari unakuta hawa amesimama na karatasi kameandikwa hapa kama kibao hivi, anasema help, help. Walivuta bangi huko, wakanywa madawa, wakawa confused. Sasa kile serikali inafanya ni kila Alhamisi inawapatia chakula, inawapatia pesa kidogo, wanaenda kulala pahali watalala. Hata wakifanyiwa hema ama nyumba mahali ya kulala wanakataa. Kwa hiyo nataka nikwambie, katika Amerika kuna watu wanaitwa trillionaires and billionaires, na katika Amerika kuna watu maskini ambao wanaitwa beggars and homeless. In the same continent, in the same facilities, in the same opportunities. Katika opportunity ambazo ni sawa kwa kila mtu, unakuta mtu mwingine ni homeless, mtu mwingine ni beggar, mtu mwingine hana hata nguo, na wako katika ile inaitwa the land of opportunities. Why? They are not ready to occupy the Opportunities that God has laid in front of them. Hawako tayari kupokea yale mambo mazuri ambayo Mungu ameweka mbele zao. Katika kitabu cha Deuteronomy Mungu akasema ya kwamba naweka mbele zako kifo na uzima, wewe uchague katika jina la Yesu. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu ni wewe unafanya uamuzi, ni wewe unachagua. Wewe ndio unafanya uamuzi, wewe ndio unachagua. Na ukishaamua unafanya kitu tunaita active participation. Unafanya kitu ambacho kinaonyesha Mungu ya kwanza, mimi niko tayari kwa hizi baraka. Umesema tukusanye chakula, nitakusanya. Umesema ya kwamba tujiandae, nitajiandaa. Umesema ya kwamba tuwe tayari kwa kuvuka, niko tayari. Umesema tujisafishe roho zetu, tukiri dhambi zetu na tuache dhambi na makosa, ndio tuingie katika baraka zako. Nimewacha dhambi, nimewacha makosa, mimi nimejipatia adabu, nimejiita kwa mkutano, nitaendesha na wewe Mungu katika utakatifu wako, ili yale ambayo umewekea watakatifu na mimi niwe mmoja wa kuvuna katika jina la Yesu. Hello? Are we together? Are we together? That is, you must trust and you must have obedience. Number 4, crossing the Jordan, it was a critical pivotal point. Ending the suffering in the wilderness, eating same food each day, dressing same clothes each day, living in tents for 40 years. Now occupying the promised land was a fulfillment of the Abrahamic covenant and promise. Kuvuka mto wa Yordani kulikuwa ni kuacha taabu nyingi, taabu ambazo waliandamana nazo jangwani, taabu za kukosa maji, taabu za kukosa chakula, taabu za kuishi na nguo moja miaka 40, taabu ya kula chakula kimoja kinaitwa mana miaka 40. Hayo mashida yote walikuwa sasa wavuke mto wa Yordani, hizo baraka zote wakiingia Canaan waanze kupata mavazi mengine, chakula kingine, watoke kwa hema, waishi katika manyumba, baraka ziwaandamana na hawa, waache kula mana, wakule nyama, wakule siagi, wakunywe maziwa. Hayo mambo yote yalikuwa katika promises za Mungu. Tunaelewana? So when you are crossing from 2025 to 2026, there will be dramatic change in your life. Lazima kuwe na mabadiliko makubwa katika maisha yako, na kama hakutakuwa na mabadiliko katika maisha yako, usije ukamlaumu Mungu hata kidogo. Mungu ameweka kitu kinaitwa equal opportunity to everybody. Ameweka baraka ambazo ni opportunity iko. Hakuna mtu ambaye anapenda. He is not a respecter of any person. Yeye haangalii sura na kubariki mtu, lakini anabariki yule anayesikia na kuamini na kutenda mapenzi yake. Jina la Bwana lisifiwe. Number 5. Yeah, number 5, it was both physical and spiritual. Kujiandaa, ulikuwa ujiandae kimwili na ujiandae kiroho. I'm surprised that Elder Kibe, you have not written all these points that are very important. Other people have done. I'm very surprised that you're trying to put them in your mind. You won't remember. No, they are very important. You need somebody to give you. Now let us come to, yeah, number 6. God will always call us to action when he is ready to bless us. Wakati Mungu ako tayari. Sijui hii nitaeleza namna gani. God will always call us into action when he wants to bless us. Wakati Mungu anataka kukubariki, analeta kitu cha kusababisha wewe ufanye jambo ndio akubariki. Hamsikii? God will always make sure that he calls you to action wakati anataka kukubariki. For instance, hiyo nitaeleza kidogo. God will always call us to action when he is ready to bless us. Wakati ako tayari kukutubariki. Kwa mfano anasema, mara hata wewe hujui, hata mimi sikuwa najua. Nilisikia tu kama nimelala nikasikia Mungu anasema, Bishop, tarehe 3 uwe na vijana.
Na ufanye iwe kama conference. Nasema yes sir. Nikaja nikatangaza. Lazima watoto watakula. Yule atashiriki tutasonga na yeye. Yule hatashiriki bado mimi nitajaribu kung'ang'ana naye, maana ni mimi niliambiwa nitang'ang'ana naye mpaka mwisho. Maana mimi siwezi kataa. Kwa imani nitafanya, kwa kutii nitafanya. Ninafanya kwa kuamini na kutii. Maana Mungu ameniweka pale ili nitende. Ninamwamini kwamba ni Mungu wa baraka, hawezi kuniachilia. Ninaamini ya kwamba yeye ni mwaminifu katika kila njia. Therefore, by faith and by action I'll do it. And then God will have an opportunity to bless me. Nikifanya hivyo sasa anasema, well done my servant, now I can bless you. God will call you to action when he wants to bless you. Here there must be an action preceding the blessings. Lazima kuna kitu ataleta ufanye ili upate baraka. Tunaelewana? Mungu hatakubariki kwa sababu ya kukaa vizuri kwa kiti yako every Sunday. That's fine. It's good. In fact, you are doing a very good job because you are warming that chair. It was very cold. But you have to do something beyond. You have to take an action that will cause God to bless you. Kama hunielewi, hata kama hunielewi inua mkono tu. Ili nikueleze hivi, yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, she was called to action by the Holy Spirit. Akaambiwa, wewe mama umetokwa na damu miaka 12 na unakaa hapa. Wacha nikuambie, kama unataka kupona lazima utaamuka, utatembea, utatafuta mahali Yesu yuko, and you are going to risk. Utariski. Maana mtu ambaye anatokwa na damu kulingana na sheria za Kiyahudi ni apigwe na mawe au wawe. Wewe utariski, utasema nikipigwa na mawe nikipigwe, nikifika nifike, lakini nitaenda. He causes you to action by faith and obedience. It was by faith and obedience. Kwa kutii na kutenda. Akaenda akauza upindo wa Yesu. Na wakati alipona Yesu akasema, kuna mtu ameniguza. That means there was an action. Kuna mtu amefanya nini? Petro akamwambia Yesu, hapa na watu wamejaa hivi na unaguza. Akasema sio hiyo. Kuna mtu ameniguza akiwa na makusudi. Kuna mtu ameniguza akiwa na nini? Yeah. Na ninataka kufikiria yule mama ako pale. Wakati alileta kuku yake hapa na shilingi 100, aliguza Yesu akiwa na makusudi. Kuna wakati alileta maombi yake hapa, Mama Mashari anajua. Kuna wakati walikuwa wanakuwa retrench, walikuwa wanafutwa kazi huko, na akawa ni mmoja wa kufutwa kazi. Na akaambiwa wewe ni mmoja ambaye unafutwa kazi, tunafuta watu kazi. Akakimbia kwa Mama Macharia akamwambia, Mama Macharia, kule tunafutwa kazi na mimi nimeambiwa ni mmoja wa kufutwa kazi. In fact she was a good candidate wa kufutwa kazi, maana yeye hasikiagi haraka, angekuwa namba moja. Kwa wale walikuwa wanafutwa kazi, yeye alikuwa namba 1. Maana kwanza yeye ni shida na wale wamemwajiri, hasikiagi haraka. Kwa hivyo she was a very good candidate and qualifying, yeye awache ka. Akaenda kwa Mama Macharia akamwambia, Mama Macharia, enda kwa ofisi ya bishop, mwambie watu wanafutwa kazi kule na mimi ni mmoja. Nikaambia Mama Macharia, mwambie yeye hatafutwa kazi, wengine watafutwa na yeye hatafutwa. Nikaomba Mungu nikamwambia, kumbuka matendo ya huyu mama kila mwezi na kila siku vile anavyofanya. Na huyu mama hakufutwa kazi mpaka wa leo, anaendelea na kazi yake, si kwa sababu yeye ni mzuri kuliko wengine, lakini ni kwa sababu yeye ana kitu kinaitwa imani na matendo. Ikiandamana, unagusa Mungu roho yake, naye anakuangalia kwa huruma na anakupatia kile tunaita ambazo ni baraka zako katika jina la Yesu. Amen. So God calls us to action when he wants to bless us. Unaona? Anataka kubariki Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, mimi nitakubariki, nitakupatia nchi hii kutoka east mpaka west, mahali utafika. Nitakupatia watoto kama mchanga wa bahari, nitakupatia watoto kama nyota wa huko mbinguni.
Baada ya siku 3 anarudi anamwambia Ibrahim, fanya hivi, yule mtoto nilikupatia wa pekee Isaka, uende naye huko katika mlima unaitwa Moria unitolee sadaka. Pande hii anakupromise mambo mazuri, sasa ile unangojea analeta kitu kingine pande hii. Kwako inaonekana ni kama kisira, kwako inakuwa kama ni nini? Bishop aratũrire tũkũrathimwo. Rĩu ningĩ gatuĩkire tũraco. Rĩu rĩ nĩ kĩrathimo tũkwanjia kana nĩ tũraco? Tũraco nĩyo ĩrarehe kĩrathimo. The action precedes the blessing. Wale watu, hey, unajua mimi na mambo ninajua ya hii kanisa ile hamjui. Wale watu waliparticipate mwaka wa 2025 zaidi na kazi ya Mungu. Ngoja utaona nitatoa siku ya ushuhuda hapa. Those are the people who give the testimonies ya kukushoko. Wataongea mambo ya kukushoko. Wakati 2025 imeisha na hujaenda dukani kununua sahani mpya. 2025 imekwisha na hujapata pesa ushike useme leo mimi naenda kutafuta ile sahani imekuja juzi watu wanakulia nikanunue. Ndio unaona mbeca cia gũthiĩ nduka-inĩ ũkagũre thani thaka iria ciumĩte ũrĩre. No hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na mbeca kũgũra thani, he mũndũ agũrire mburoti. Ndĩrenda ũnjigue kana ũrege tondũ ndikira. Ona mwandunya kĩhunjio ndigũkira, ona mwandunya kĩhunjio ndigũkira. Nasema hivi nĩguo ndĩrenda gũcokera na ũnjigue na matũ merĩ. Hukupata pesa ya kwenda dukani supermarket kutafuta ile sahani na kijiko imekuja siku hizi. Kũrĩ na thani ciũkĩte rĩu itarĩ cia round, nĩ cia kona na nĩ ndiku thĩ hanini, na nĩ kũrĩ cia plastic na kũrĩ ingĩ itarĩ cia plastic. No we ndũnona mbeca cia gũthiĩ kũgũra thani thaka ĩna mahũa ya kisasa mwaka wa 2025 365 days ndũnona mbeca cia gũthiĩ kũgũra thani thaka. Na hĩndĩ ĩyo wagĩte mbeca cia gũthiĩ kũgũra thani thaka, he mũndũ ũrathire kũgũra mburoti na araita mahiga kana areka kĩ na aranjia gwaka. Kuna mtu alinunua ng'ombe, kuna mtu alinunua kondoo, kuna mtu alinunua pikipiki, kuna mtu alifanya jambo lingine. Na we ona mbeca cia kuga ũmũthĩ ndathiĩ ndĩ Wacikũ kũgũra thani ĩrĩa ndĩ Wacikũ ingĩtĩĩra ngĩrĩa. Na to mũhaka ũige. Niliambia mama kwangu nyumbani siku moja, ninapewa chai, sorry kwa it's true. Nawekewa chai kikombe hii leo, nawekewa kesho, nawaambia ndikunywĩra gĩkĩ ikombe iria ciĩ harĩa no mũiyĩire thiĩ harĩa mũthure gĩkombe kĩmwe ciĩria mũiyĩire ageni. Niĩ niĩ mũgeni namba ĩmwe gũkũ. Magacokia cai na ũhiũhie tondũ nĩ ũkũhorete nĩgetha ndeherwo na gĩkombe kĩrĩa kĩa bata, tondũ niĩ nĩ niĩ mũgũri wa ikombe irĩkũ. No ingĩtingĩtuĩka irinyuaga na andũ arĩa angĩ na niĩ ndikũnyua nao. We ũnyuage na kĩrĩa gĩtagwo atĩa, one ĩĩ ni karagaca kana kĩa plastic, na gĩkombe kĩrĩa gĩthaka ũigĩte ha atĩ gĩtigakue, gĩakua ndũgũgĩthika. Haro haro, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea maneno ambayo itakukera, na sio mimi ninaongea, ni Roho Mtakatifu. Mwaka 2025 labda hakuna siku asubuhi uliambia watoto wako ndwetire no kwa mwaka wathira wa 2025 kuma muthenya kutoka siku ya kwanza mpaka kwisho, hakuna siku uliita watoto wako ukawaambia leo breakfast na wapatia mkate na mayai, kila mtu mayai mbili mbili. 2025 yathira ũtarĩ wagĩa na mweke wa gwaku ũrugĩre mwana matumbĩ merĩ merĩ no mahe kĩenyũ kĩa mũgate meke sandwich mekĩre itumbĩ haha na mũgate haha marĩe. Na hĩndĩ ĩyo ũrarega gwĩka ũguo kũrĩ mararokerio ngũkũ. Why? Because these two things are required, faith and action. Umekataa hiyo na bado ndio unataka baraka. Mwishowe nilihubiri hapa hii huko Nyahururu, tulikuwa katika family gathering, nikamwambia mimi kazi yangu ni kuhubiri, mimi ni bishop. Hii maneno mengine mkorogane, muongee muongee, lakini mimi nihubiri. Nikamwambia hapa kuna vijana wananiita uncle, wengine wananiita whatever, ambao ni walevi hohehahe, wamevuta bangi, wamekunywa pombe. Sasa unalaumu watu. Do you know when people make mistakes, They are what? What can I say? They are overtaken by the spirit of Adam. Ile roho ya Adamu inawaingia. Kama ulikataa kufanya mambo, mwingine akafanya, akabarikiwa, sasa ile roho ya Adamu inakuingia. Unaanza kulaumu watu. Adam badala aseme sorry, nimekula tunda, anaanza kusema hii shida yote ni wewe Mungu umelete. Hii shida ni wewe umelete. Wakati mimi sikuwa na bibi, sikula hii vitu, wewe ndio umeleta hii shida. Ni huyu bibi, mimi niwache udiru na yeye. Mungu akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Alipokula alikuletea, wewe ungemwambia haikulagwi. Ya pili, kwa nini ulikubalia bibi yako kwenda kutagata hako huku nawe hapana iko karibu? Endaga pahali ya oko, mnakaa pamoja na yeye. Hata kwa kanisa is the same. Mtu anaweza kana kaa kanisa hii anasema niĩ njikarĩte talent ona ndiaigua rĩu kĩndũ ona gũkĩhunjio ndiaigua kĩndũ. Ndũkaigue na ndũkaigua. Ndũngĩigua. Kwa nini husikii? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni mkaidi. Wakati neno linasema hutaki kufanya. Sasa ukiona wale waliofanya wanabarikiwa, sasa unakuwa na kinyongo. Si ndio? Unakuwa na nini? Unakuwa na kinyongo na unaanza kulaumu kanisa, unalaumu pastor. Hai. Me, I'm giving you the right dose. Mimi nakwambia fanya hivi utapata hivi. Ndio ndĩrahunjia gĩthomo kĩrĩa mũthũire mũno mũndũ araigua ta egũtahĩka. Sababu najua ile kitu mnataka. Na niliongea hiyo jana kule Subukia nikihubiri. Na tuliwekwa kwa kiwanja, nilishukuru maana ilikuwa kama crusade. Watu wanataka kuambiwa pokea. Wanataka kuambiwa pokea, utabarikiwa. Kwani nikudanganya? No, unataka nikudanganya kwa nini? Milika, nikwambia utabarikiwa na ninajua hutabarikiwa. Let me tell you the formula. Wacha nikuoneshe vile utafanya. Siwezi kukwambia kaa hapo utakula samaki saa 7. Itatoka wapi samaki? Atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmũthĩ ũkũrugĩra ciana ciaku thamaki ĩrĩa nene ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Mbuta nĩyo ũkũruga yumĩte kũ? Rĩu kaba ngwĩre atĩrĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, woe ndwano ĩno ũthiĩ na magũrũ nginya rũĩ ũtege thamaki ũkĩrugĩra ciana ciaku. Mimi nimefika mahali nimefika kwa kuamini neno na kulitenda. Because niliamua wakati nilikuwa naokoka. Nilishika hii Biblia hivi juu, hii nikaishika. Nikaambia Mungu, kama hili ni neno lako nitaliamini. Hii. Niguo ndaria Ngai itanahonoka. Ngĩthiĩ kũhonoka niĩ ndeoire kĩrĩkanĩro tondũ nilikuwa na hii. Nikaambia Mungu, kama hii neno ni yako Mungu nitaiamini na nitaitenda. Lakini nikiamini na kuitenda, niona haifanyi kazi, sasa nitawacha. I was serious. Kuna maombi unaomba kutoka ndani. Niguo ndaire Ngai macaria. Ndamwĩra kiugo gĩkĩ gĩaku nĩngũgĩthoma na nĩngũhonoka na nĩngwĩtĩkia. Wa mbere ndaigua mũndũ nĩaiyũragio na Roho Mũtheru ũnjiyũrie. Ndaga ndũkũnyona rĩngĩ. Ndaga kũrathimwo ndũkũnyona rĩngĩ. Ndatonya ngĩkĩrwo wenda kũrathimwo ĩkona ĩkona ĩkona, na niĩ ngeka even more. I was doing even more. Uliza. Hapana sikiza. Hapana ona ndũgetĩkie. Thiĩ kũrĩa Full Gospel ũrie. Kamũrĩ ahanaga atĩa gũkũ kanitha? Maikaraga thĩ metereire gĩthomo niĩ gũka na ng'ombe. Ngoiga ĩno ndahe Ngai na ndirĩ ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ahunjia hĩndĩ ĩyo wahubiri wa siku hiyo sio kama mimi. Walikuwa wahubiri ambao ni baba zetu, lakini walikuwa kisira nyingine. Unalete ng'ombe na hata hawezi kusema umelete ng'ombe atipiga hapa magoti nikuombee, hata ni kama hukulete. Unaleta tena kitu kingine hata ni kama hukulete. Na sisi tulikuwa tumewazoea kama wazazi wetu, na tukajua hatufanyi kwa ajili yao, tunafanya kwa ajili ya Mungu katika jina la Yesu. Sisi hatukuwa kanisa hili ati kama niko mgonjwa nije niangaliwe, nisipoangaliwa ninatoa kisirani. Tulikaa katika kanisa maana sisi tumeamini Mungu na tunataka kwenda mbinguni. With or without people. Watu waje waniona nikiwa mgonjwa ama wasije, mimi naenda mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio inafanya Mungu akubariki akiona una ile roho. Shadrach na Meshach na Abednego walisema hata kama Mungu hata tutoa kwa hii moto bado tutaendelea na ikuwa muamini yeye. Akataa kututoa Hii moto bado tutamwamini yeye kama Mungu wetu katika jina la Yesu. Na mimi nikasema watu waniangalie wasiniangalie, sikia. Listen to me very carefully. Mimi nimenunua gari mpya Peugeot 504 pickup. Nikaifanya matatu siku hiyo kwa na Nissan. Ilikuwa KG what? Ilikuwa KG what moya? Eh? Ya KW D T G ya KWG ni mpya nimenunua. Naanza kukanyaga naye hapa na naipeleka kanisa iombewe. Mzee anaambiwa enda ombea hiyo gari ya Kamuri. Mimi nasema ni sawa tu. Hiyo gari nilianguka naye pale, mnaita nini? Pale ukitoka kwa nyanya hapo urudi. So sio, nilianguka na hiyo gari nikitoka Nairobi. Nilikuwa nimetoka Nairobi kama saa 10:30, saa 11. Maana nilikuwa nataka kuja kulipa soda, nilikuwa nimeitiza lori moja hapa na tayari lori iko barabarani na inabidi niko na checkbook. Huyu alikuwa hawezi kusaini peke yake. Nilikuwa nakuja bio na nilikuwa nimebeba watu. Kufika hapa kupiga kona kulikuwa kumenyesha. Nilianguka na hiyo gari ikafirikika mara hii. Pru, pru, pru. Nikatoka nikakaa pale chini. Nikakaa chini kwa rugeka. Nikaangalia watu wakitoka. Sababu ni ile kama kakobe. Nikauliza moja, wametoka wote? Ndio. Okay. Sasa nimejua kuna amekufa. Sasa huyo anapiga duru yake, huyo duru yake, huyo duru yake. Basi kaenda Njoro Police Station nikaripoti. Baadaye nilikaa tu kwa kuomba. Na kama Jumapili moja ikapita ile ingine, mama moja akaja kwa duka akatukuta pale. Kaniambia mimi ni inspector wa polisi kutoka Njoro. Natafuta mtu anaitwa Samuel Kimani Muya. Sasa nikajua kama yeye ni chief, yeye ni inspector kutoka Njoro na anatafuta mimi, sasa mimi nipelekwe wapi? Nikafugwe. Kade agĩcario kwenye polisi. Na nĩngũithirie ngari na ndagũithia andũ ene. Kamwambia ndio mimi. Kaniambia ni wewe. Jana tuliketi chini mimi na OCS na nani na nani, na tulikuwa mtu mmoja alikuwa ametupatia hadithi yako, akasema wewe ulikuwa mwalimu ukawacha kazi ukanunua hii gari, sasa imekwisha. Jana tukaamua uje kesho uchukue gari yako ukatengeneze na hatutakushtaki. I tell you. Ndaria ciugo ici ndĩ na ma na ndĩ mbere ya Ngai na nyitĩte kĩrĩkanĩro gĩkĩ na ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai atĩ niĩ hao watu walikuja kunitafuta, watu wa polisi. Yule inspector wa traffic ndiye alikuja kunitafuta. Niende nichukue gari yangu, nimeangusha watu, nimefanya accident na sitastakiwa, nichukue gari nikatengeneza. Na akĩnjĩra please, Ngai agũteithie thiĩ ũthondeke ngari. Handũ ha gũthitanga na kũnjĩtia mbeca ndĩmahake. They keep calling me. Let me tell you, this word is very hii neno ni powerful more than you think. Hakuna kitu utapata dunia hii ambacho ni mzito na cha kukusaidia kama neno la Mungu. You can go to the highest limits. Unaweza kwenda mbali mahali ambapo huwezi jua na huwezi, kwa sababu Mungu atakupeleka katika jina la Yesu. Hebu nijaribu kwenda kwa haraka ndio nimalize. So that they can occupy, they had to conquer some tribes, the Ammonites and the Bashan. Wakati walikuja pale, ili wafike katika ule ukingo wa Yordani, kulikuwa na makabila yalikuwa pale, na ilibidi Mungu akawaambia kama mtakaa pale kando ya Yordani na mtavuka, kwanza pigeni hawa makabila muwaondoe. Wakajitoa. They are going to occupy. They are going to cross over. The promised land is there, but you have a duty to do. Mimi sitakupigia wale maadui. Wewe upige hao maadui, kitu nitafanya, I'll give you grace to win.
Wale maadui ni wewe utapigana nao. Ile kitu mimi nitakupatia ni neema ya kuwashinda, lakini kupigana ni wewe utapigana. So God calls them into action, wapige wale, na wakawapiga. Baada ya kuwapiga wakaokopea hiyo mto wa Yordani, katika banki ya Yordan huko yote wakachukua. Hao watu walikuwa na ng'ombe, walikuwa na kondoo, walikuwa na vyakula, mahindi, walikuwa na chakula nyingi. Sasa hizo ndizo Yoshua alikuwa anawaambia wakusanye pamoja, maana wamepiga watu na hao watu wameenda na wamewacha mali nyingi, wameacha makondoo, wameacha chakula kwa maghala zao. Sasa hawa watu wanazichukua, maana Mungu amewakubalia, they take the spoils. Let me tell you, wakati unapoingia katika mwaka wa 2026, there will be some Ammonites for you to fight. Kutakuwa na vitu ambazo utapigana nazo, lakini Mungu atakuwa juu yako na atakupatia hiyo neema ya kushinda. Wakati utaona mambo kama yanakuwa mazito mahali fulani, usistuke, usije ukastuka. Mungu atakuwa pamoja nawe. Hata kama ni maradhi itakuja, utapona. Kama ni mtoto atafukuzwa shule, atarudi. Kama ni nini itafanyika, Mungu atakuwa pamoja nawe. There will be some things that God will give you to fight them so that you can take their spoils. Kuna vitu, kuna watu ambao utatakiwa uwapige, si watu binadamu, lakini ni mambo fulani. Labda huna kazi, utahitaji maombi, lakini katika hayo maombi Mungu atafungua mlango wa kazi. Kwa hivyo unapoingia 2026 usiwe na wasiwasi na usiwe na ogopa, maana Mungu atakuwa na wewe na atakuwa pamoja nawe kila wakati. Wakati utakutwa na challenge mwaka wa 2026, ukumbuke hili neno ya kwamba tuliambiwa mwaka huu, hata nikipata challenge nijue Mungu ako pamoja na mimi na grace ya Mungu iko juu yangu kushinda. Hello? Kwa nini? Because God's blessing don't come so easily. Ili Mungu akubariki hawezi fanya hivyo tu kwa haraka. Ati unaomba leo gari na anakupatia. Kuna kibarua utafanya ili ukipata hiyo gari uweze kuitunza. Hawa watu waliambiwa watoke Misri waende Canaan. Kutoka Misri walienda jangwani badala ya Canaan for 40 years. But they were in the right direction. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tisa inasema, when God blesses you and lifts you, don't forget him. Wakati mwingine tunalilia Mungu wakati tuna shida, na tunalia wakati tuna shida, na tunalia kabisa, na Mungu anasikia maombi yetu, anatubariki. Akisha kukubariki na kujiinua, unapatwa na kiburi. Hawa wana wa Israeli walipoingia katika promised land walibarikiwa sana, na wakaambiwa, hapa mtakaa manyumba ambayo hamkujenga, mtakula chakula ambacho hamkuvuna, lakini msije mkasahau na Mungu wenu. Watu wangapi wamebarikiwa na baada ya kubarikiwa wakapatwa na kiburi, mwishowe Mungu anawarudishia shida. Juzi nilienda London, na nikiwa London nilikutwa na watu kama watano, wakaniambia, Bishop, kati ya maaskofu ambao watu wanakumbuka ambao walikuja hapa London wakati tulikuwa na shida sana, tulikuwa tumekuja hapa tukajipeana na hatukuwa na makaratasi, hatukuwa na ile tunaita leave to remain. Wanakukumbuka sana Bishop. Mmoja akaniambia, ninakumbuka wakati mmoja ulikuja ukaomba mpaka ukalala chini kwa sakafu, ukaongea kwa lugha kama karibu lisali moja, ukiomba Mungu tupatiwe ile tunaita status ama leave to remain in UK. Lakini baada ya kupata hizo mabarua tumekaa na tumekumbwa na mambo mengine tena. Wengine watoto wao wametoroka, watoto wamekunywa mabangi, wengine watu wana kansa, wengine wana magonjwa tofauti, mambo imekuwa mazito, biashara zimeharibika, wale walikuwa kwa biashara zimeharibika, wengine wamehara kabisa, makazi imekosa. Now they are in another problem, not the one they were in before. Sasa mbeleni walikuwa na shida ya status quo, sasa wako na shida ya survival. Na mimi nikawaambia that's okay, it is very normal. Maana mbeleni hata nikija hapa, wakati mlipata makaratasi, hata nikija hata hutaki kujua kama Bishop Muya amekuja hapa. Wakati hukuwa na karatasi, nikifika UK ulikuwa unajua nimefika. Lakini sasa maana una status quo, umepata makaratasi ya kukaa Ulaya, hata Muya akifika hata huwezi kusema Bishop Muya amefika. Unasema nasikia Muya ati yako hapa. Hapa wapi? Akichunga kondoo.
Unajua, najua wananisikia na hii. Na ni nyinyi ninaambia. Sasa mwishowe hawa watu wako na shida ingine, lakini sio ile walikuwa nao mbele. Na wewe nakwambia, ukibarikiwa na Mungu uzidi kunyenyekea. Vile anavyokubariki unanyenyekea, vile anavyokuinua unanyenyekea, vile anavyokubariki unanyenyekea, ili ukinyenyekea anakusongesha katika hiyo hatua ingine badala ya kukuacha. Hawa watu waliishia wapi? Babylon. Walitoka Misri wakaja Canaan, wakaenda Babylon. Back to slavery, back to tough conditions. Wakapelekwa Syria. Maana jela za Mungu ni nyingi za kupeleka watu. Mungu wako jela mingi, anakutoa Naivasha, kesho anakupeleka wapi? Kamiti. Ukitoka Kamiti utapelekwa ingine kulingana na makosa ile utafanya. Ambia mwingine jichunge, usipelekwe jela ya Mungu. Shika mkono, mwambie yeye Mungu ana jela. Aliweka watu Misri, akawaweka Babylon, akawaweka Syria. Mkikosana na yeye ana jela ya kukuweka. Ambia Mungu unisamehe. Mungu usikubali niingie katika jela yako. 2026 niwe na baraka tupu, nisiingie katika shida. Unisaidie niweze kushinda katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Now, I want to finish this mahubiri. Kuna neno mama yangu aliniambia, na kwa sababu sasa yeye hayuko, ni vizuri nikumbuke hiyo maneno. Mimi ndio nilikuwa mkubwa kwa watoto 13. Mama yangu alikuwa na watoto 13. Kwa hivyo nitawa encourage kama bishop wenu mjaribu mpate 15 ama 13. Halo, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Mashani unasikia? Eh? Now, Biblia imesema katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 10 nasema, as long as we have an opportunity, let us do good. Wakati ambapo tuna nafasi ya kutenda mema na tutende, na tusichoke kwa kutenda mema. Usichoke kwa kutenda mema, kwa maana katika wakati uliofaa utavuna. Do not be weary in doing good. Do not be weary in doing good. Wabrano kuja hapa. Usichoke kwa kutenda mema. Ako hapo Wabrano leo? Ako wapi? Shosho Wabrano leo hakukuja. Okay, sawa. Nataka kusema hivi, huyu mama amekuwa akifagia hii compound kila Jumatano kwa mwaka mzima. Hakuna wakati amekosa. Na anakuja Jumamosi anaangalia, akiona bado iko chafu ingine mkuja anafagia. Do not be weary in doing good. Hakuchoka kwa kutenda mema, hakuchoka kwa kufanya hiyo kazi, hakuchoka. Na yeye kulingana na neno la Mungu atavuna. Asipozimia roho, asipoona kwamba amefanya zaidi, amefanya zaidi. Wewe endelea kufanya. Unayemtumikia anaona na anakuangalia. Na katika wakati ufaao, in the right season, you are going to reap if you faint not. Blessed be the name of the Lord. Kuna mambo ambayo nataka ufanye. Jambo la kwanza, ushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu vile umeisha. Hivyo ndivyo nataka ufanye. Jambo la pili, umshukuru yeye kwa yale mambo yote amekupatia katika mwaka wa 2025. Jambo la tatu, wewe uambie Mungu akusamehe mambo yote uliyofanya, ukijua ama hukujua ukafanya, umwambie akusamehe, na wewe umwambie Bwana, nitajaribu nisirudie tena katika jina la Yesu. Na ya mwisho, uandike mambo matatu, manne, matano kwa karatasi, yale unataka Mungu akufanyie katika mwaka wa 2026, uyaandike. Na hayo makaratasi nitayaombea tarehe 4 hapa. Mambo ambayo ungetaka Mungu akutendee. Yaani ujue kwamba Mungu anaweza fanya mambo yale hayawezekani na wanadamu. Usiambie Mungu mwaka ujao akupatie chai. Fanya yale unaona kama ni impossible. Ile unaona hii Hata nikijaribu siwezi. God gives you what is impossible with you, not what is possible with not what is possible with you. What it is possible with you, God will not bother. But what is impossible, He will do it. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kukupatia mkate ama chai. Hiyo unaweza pata. Ni kwenda tu kutafuta kibarua, fanya kibarua, uje ununue majani na sukari na mkate ukule. Sasa hiyo hata maana kama umeamua kukaa chini hutafanya kazi, sasa naye utapambana. Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy 28 inasema, I'll always bless the work of your hands. Blessed be the name of the Lord. Mimi nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo 2026 ni ujaribu ujue utakuwa ukifanya kazi gani na mikono yako ili Mungu apate opportunity ya kukubariki. 2026 will be a year of planning. Uplan mambo yako, you plan your life. Kila siku unaiplan. Hapana kutoka kwako hivi, unatoka kama sijui nini, hata hujui unaelekea wapi. Hata kama unaenda shamba, unabeba jembe hapa. Mtu anabeba jembe ati anaenda shamba, anakutana na mwingine haendi shamba, wanaongea dakika 30. Anaenda anakutana na mwingine na huyo haendi shamba, wanaongea dakika 20. Anakutana na mwingine wanaongea dakika 10. Wewe una shida gani? Na bado unataka Mungu akubariki. You must be serious with your time and you must be serious with your work. Mungu habariki watu ambao they are disorganized. Mungu alibariki Petro na Yohana, maana aliwakuta baharini wakivua samaki, na maandiko inasema walikuwa wamevua usiku wote. Biblia inasema walikuwa wamevua usiku wote. Biblia inasema Mungu alimpatia favor Elisha. Hakuna mtu mwingine katika Biblia hii amefanya miujiza mingi kama Elisha. Hata Yesu hakufanya miujiza mingi kama Elisha, na alimbariki kwa sababu Elisha alikuwa mtu wa bidii. Maandiko inasema alikuwa na mashamba makubwa na alikuwa na jozi 12 za kulima, ambao ni kama matinga wakati huo. You cannot be lazy and be blessed. As a matter of fact, wacha nikwambie, Biblia inasema mtu wote mvivu hata kama ni asipewe chakula. Ndũraigua? Mũndũ wothe kĩ? Ndũkĩre. Mũndũ wothe kĩ? Enda kũhoteke atĩa? Hau hangĩ ndigũkwĩra no harĩ hangĩ hoigĩtwo hatarĩ hega. He hangĩ herĩtwo. Nĩkĩo wonaga twacemania nayo ngakwĩra Ngai akũrathime. Nyonaga ũgĩthiĩ taũni pa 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 na ndacio tũkũhĩtũka na ngari ũthiĩte ngoiga Mwathani mwana ũyũ ũndathimĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ eke okĩraga ũtukũ kwanjia kwendia kandi iria endagia na arĩrĩkia hwaĩ-inĩ. Angĩ nĩ makombeire athiĩ gũcaria mbeca woki here here here. Na Wakũyũ ũyũ nĩ mkulima shupavu. Ndũngĩtungata Ngai ũtuĩke atĩ nĩ wa thĩna. Hata wale wako katika masomo, kama uko shule simama, kama uko shule simama na ukuje hapa mbele kwa hii kapeti ya blue. Na ni dakika moja, mimi nataka kumaliza hii ibada. Kujeni hapa, I have a word for you. Kama uko shule, kimbia hapa. If you know you are in school or college, come here. And please, mimi nikikuita ukuje polepole, nitakwambia uende nje ukuje tena bio. Simameni hapa mbele yangu na mniangalie. Nasema usimame mbele yangu na uniangalie, sikae kando. Haya, wangapi wako tayari kunisikiza? Usije ukadanganywa. Ati? Eh? Sema si ati mimi ni wewe useme nisije nikadanganywa. Nasema usije ukadanganywa ati? Sema kwa sauti kubwa ati? Kwa nini unataka kusema kwa sauti? Sema kwa sauti kubwa, eh? Yes. Usije ukadanganyika ya kwamba utaomba usome Biblia mpaka upite mtihani. Hiyo no. Ndakwĩra nama ona ũngĩthoma Bible tukũ na mũthenya na ũhoe tukũ nginya rũcinĩ na wĩhinge ũkanyita zero. They have to be simultaneous. They have to go hand in hand.
Unasoma, unafanya homework na unaomba na unasoma Biblia. Unasoma, unafanya homework, unafanya kazi, unasoma vitabu na unaomba. Sasa utapita kuliko watu wale wengine katika shule yenu. Lakini kama nikusema mimi naombaga, kama ni huyu aseme, niona ngĩhunjagia ndingĩgwa, ũkagwa na bado Ngai akorwo arĩ o Ngai na akwĩre hunjia rĩngĩ wĩ ũgwĩte. Wĩtagwo atĩa? Wahome. Ũgwe na ti gũkũrathĩra ndĩrakũrathĩra ndũkũgwa, nĩ kwaria ndĩraria, I'm only teaching. Ũgwe na wagwa Mwathani oige Sunday nĩwe ũkahunjia wĩ mũgũu. Tondũ ũhoro wa kũgwa na wa kĩthomo nĩ maũndũ merĩ tofauti. Utofautishe. Bwana anaitwa Philip. Mtu amepewa jina na Mungu na hajui kusema, ukimuuliza unaitwa nani? Philip Cairo. Okay, sawa sana bwana Philip. Mimi nasema hivi. Unanielewa? Wewe unaitwa nani? Eh? If you don't work hard in school, it will be very hard for you. So, wewe unaomba, unasoma Biblia, na mimi nakuombea, na wewe unasoma, na wewe unafanya bidii, unafanya assignment za mwalimu, na mimi ninafanya nini? Na ukienda nyumbani, nyinyi wasichana, wasichana wote inua mkono juu. Kuna kitu nakukubalia leo, kaha. Kaha mbere. He kitu ndĩrenda gũgwĩtĩkĩria rĩu, na nĩ ndĩragwĩtĩkĩria. Kujeni hapa wasichana. Ukiona ukifika nyumbani mama yako ni kazi anakupea mingi na uko na homework, mwambie mami reke ngwĩre, bishop nĩ aranjĩtĩkĩririe ngũremere, okorwo nĩ wĩra ũrenda kũhe rĩrĩa ndĩrenda gwĩka mawĩra ma thukuru, ũcio ndikũruta, ũhe rĩrĩa itarĩ na homework. Oya guoko na igũrũ. Mimi ndio nimekubali. Akikataa uje ulete jina kwa ofisi. Mimi naambiaga mama yangu nisome, aniambie nisafishe vyombo, nifagie nyumba, nifanye nini, nifanye nini, na nataka kufanya homework, mwambie hakuna. She is training you to be a maid. Yeye anakuweka college ili ukimaliza shule uwe maid. Wewe unataka kuwa maid? Mwambie mama, niĩ mami ndiathoma ngatuĩka maid. Tiga kũhe wĩra wa gũthambia indo na kũhata nyũmba. Reke ngũhatagĩre rĩrĩa ndĩ free. No ndĩ na homework, nikiwa na homework uache nifanye. Na nyinyi wa mama ni mimi nimetoa hiyo amri. Na si wao na ndiramũthaitha, nĩ ndĩraruta watho ũcio. Ndoiga ciana ici imũremere. Akorwo mũndũ nĩ gũthoma arathoma akũremere na akũremere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na akũremere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na akũremere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru, nĩgetha ndakanatuĩke housewife tawe, ili huyu mtoto awe mtu mkubwa, afanye kazi Nairobi, afanye kazi Mombasa, aende Canada, aende Amerika, aende Uingereza. Lazima awe na background ya masomo. Wacha kufanya huyu mtoto aolewe Kasarani ama Eastleigh na apate shamba kule Shogosho. That can't be the right vision for these children. Turatwarana. Eh? We, wamama inueni mkono juu. Mnasikia vile mimi nimesema? Eh? Ndiraria ta pastor. Na ndiraria ta reverend. Na ndiraria ta evangelist. Ndiraria ta bishop agĩgũkorwo arĩ archbishop. Atĩ aya nĩ ndamahe rũtha makũremere. Na maga gũkũremera hoe Ngai amekĩre ũremi. Ndaigua matirakũremera, hoe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩkĩra andũ aya ũremi. Wakati wowote ambao wako na homework, wakati hana homework usimwache akatangatange, hapana. Wakati ako na homework, wakati anataka kufanya kazi ya mwalimu, wacha afanye, na sisi tumuombee, na sisi tumuweke mbele za Mungu, ili watoto hawa waweze kufaulu na waweze kunawiri, ili waweze kufanya kazi mzuri katika siku za usoni. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Thank God for the year that has ended. Thank you for all the provisions, life, food, shelter, and clothing. Number 3, repent where you need to repent and promise God to do better. Now, promise God you will not like to be, promise God what you would like to be in 2026 and tell God what you like Him to do for you in 2026. Katika jina la Yesu. Tusimame zote juu.